Karibu na hii ni sehemu nyingine tena au ni somo la tatu, na ni somo jingine ambalo litakuwa zuri pia, ambapo tutazungumzia kitu kingine ambacho ni cha muhimu katika kuweza kufanya kilimo biashara. Katika somo la leo nataka tufahamu sasa ni namna gani utaweza kuanza project yako au mradi wako wa kilimo biashara kwa mafanikio, lakini pia kuweza kukua na kuweza kufikia hatua mafanikio. Sababu tumeshafahamu sasa namna ya kupata wazo, umeshapata wazo, lakini pia umeshatazama vitu vya msingi katika wazo lako, na upo tayari sasa kuweza kuanza rasmi kuweza kuanza mradi wako wa kilimo biashara. Hii ni somo mahususi litakuwezesha sasa kufahamu nini ufanye na nini ambacho kitakuwa ni muhimu sana katika hatua hii. Kwa hiyo twende pamoja, chukua kalamu na karatasi, lakini pia kama uko na mwenzako karibu basi mshtue ili aweze kujifunza na kufahamu kitu ambacho tumeandalia katika hii somo la tatu. Sasa kitu cha kwanza, unapotaka kuanza kwa mafanikio, lakini sio kuanza tu, uweze kukua kidogo kidogo kwa mafanikio hadi kuweza kufanikiwa, ni lazima utambue malengo yako, au tunaweza tukasema decide or define your goals. Ili uweze kwenda kwa mpangilio, ni lazima kwanza utambue malengo yako makuu. Lazima ufahamu nini unataka kukitimiza na kwa nini unaanzisha huu mradi. Lazima ufahamu na iwe ndio target kuu ya huu mradi wako. Lakini sasa baada ya kufahamu, ni lazima uweke au yavunje katika malengo madogo madogo, kwa sababu huwezi ukaanza tu kama unavyofikiria lengo lako. Lazima uweze kuvunja katika malengo madogo madogo ili kuweza kuwa rahisi kufanikiwa, lakini pia kuweza kwenda katika mpangilio. Kwa mfano, labda tuchukulie mfano, mtu unataka kufuga kuku, labda lengo lako ni kufuga kuku labda 100,000. Lakini uweze ukaanza tu ghafla. Lazima uweze kuanza kidogo kidogo. Lazima udefine goals zako, lazima uyavunje katika mpangilio. Kwa mfano, labda unataka mpaka nafikia mwaka huu, nataka niwe na kuku na uwezo wa kufuga labda kuku 200. Unaanza unaangalia labda katika mpaka nifikie mwaka huu nataka niwe na uwezo wa kufuga kuku labda 2000. Kwa hiyo lazima uweze kuwa na malengo, lakini pia uyavunje katika sehemu ndogo ndogo ili iwe rahisi kuweza kuyatimiza au kuweza kuyafikia. Hapa tunazungumzia kwa sababu mtu anaweza kusema mimi na uwezo, labda mimi na pesa na ninaweza nikainvest ninavyotaka. Ni vyema unaweza ukaanza ukafanya mradi mkubwa kwa namna ambavyo unaweza, lakini tunashauri sana uweze kufanya kidogo kidogo ili kuweza kufikia mafanikio. Usifike tu moja kwa moja ukaanza mradi kwa ukubwa moja kwa moja. Hata kama una projection ya kuanza kwa ukubwa, basi ni vyema kuweza kuanza kidogo kidogo kwa ajili ya kuweza kufahamu, lakini pia kuweza kufanya kitu kwa mpangilio sahihi. Ukishatambua sasa malengo yako, kitu cha pili ni kuweza kupanga mkakati wa kuweza kuyafikia hayo malengo yako, au tunasema outline the scope. Tayari ukisha seti hayo malengo, uweze ukafikia malengo bila kuweza kuyafanya kidogo kidogo. Sasa kitu cha kwanza ni kama hivyo nilivyosema, lazima uoutline au uweze kuwa na scope kuweza kufahamu nini unatakiwa kufanya. Lazima uweke details au breakdown ya vitu ambavyo vinahitajika kuperform katika project yako, lakini pia mpangilio wa kazi lazima ufahamu ili kuweza kufikia labda phase fulani ya lengo hili lazima uwe na nini na nini ambacho unatakiwa kuwa nacho kwa wakati huo. Kwa mfano labda mtu anataka kuanza kufuga labda kuku 10,000 tumeshasema, lakini unataka kuanza phase ya kwanza labda uanze na kuku 1,000. Lazima ufahamu katika kuku 1,000 natakiwa niwe na resources gani. Labda lazima niwe na banda ambalo linaweza kuwa accommodate, lazima niwe na chakula ambacho kinaweza kikawalisha, lakini pia lazima niwe na vitu vyote vya msingi ambavyo unaona vitakuwa ni vya msingi. Kwa kisha outline, unafahamu sasa malengo yangu ni kufikia hii, lakini ili kuweza kuachieve nicho ninachotaka kukifikia katika hatua hatua, lazima niende kwa phase. Na kwa phase ya kwanza natakiwa nifanye hiki na haya ndio malengo yangu. Na ili kuyafikia malengo lazima niwe na hiki na hiki na hiki ambacho kitanisaidia mimi kuweza kufikia hayo malengo. Ni rahisi sana, inakuwa kama sio surprise, sio unaingia tu, lazima ukusanye vitu vyote ambavyo ni vya msingi katika kuweza kutimiza hicho kitu. Labda unahitaji kuwa na mtaji, labda unahitaji kuwa na banda, labda unahitaji kuwa na mwangalizi, lazima vyote uweze kuvi-outline, lakini pia kuweza kuviweka sawa kabla ya kuweza kuingia kwenye mradi na mwisho wa siku ukajikuta labda umefanya umeishia katikati. Hicho ni kitu kingine cha pili cha msingi sana wewe kuweza kukizingatia. Kitu cha tatu, lazima ufahamu budget au gharama, lakini pia na muda ambao utatumia kuweza kuachieve hayo malengo. Tunaweza tukasema budgeting and timeline. Ukisha vunja malengo yako katika vitu vidogo vidogo, lazima pia uweze kuweka timeline au muda kuweza kuyatimiza hayo malengo uliyoyapanga. Unaweza kuweka namna yote, unaweza kuweka kwa masaa, unaweza kuweka kwa siku, unaweza kuweka kwa wiki, kwa mwezi au kwa miaka, kulingana na ukubwa wa project, lakini pia kulingana na timeline ya hiyo project yako. Hii inasaidia kwa sababu umeshafahamu katika phase ya kwanza labda natakiwa niwe na nguruwe labda au kuku 1000. Hiyo ni target ya kwanza. Lakini ili kuwafikia lazima ujipe muda, ufahamu sasa nimeweza kufikia au sijaweza kufikia na kwa nini sijaweza kufikia. Hiyo inakuwa ni rahisi kujua, je, unayafikia malengo yako au labda uko pale pale au unazidi kurudi nyuma. Lakini pia sio tu kuweka timeline, lazima ufahamu, ufanye rough estimation ya gharama ambazo zinaweza zikakuingia kuweza kutimiza hayo malengo yako. Ndio maana nikasema kwa mfano labda unataka kufuga kuku, lazima upige projection kwamba hawa kuku nataka ni wafuge 1000 kwa muda wa miaka 2 ili niwe na uwezo labda wa kukua. Lazima ufahamu kwa muda wa miaka 2 nitatumia gharama gani katika kuwahudumia hawa kuku, lakini pia lazima pia kwa ufahamu projection ya mapato au nini ambacho utaweza kukiachieve, kuweza kujua utaweza kufikia malengo yako au hautaweza kufikia malengo ambayo tayari umeshajiwekea. Kitu kingine baada ya kufanya hivyo sasa, baada ya kufahamu budgeting na timeline, lazima ufahamu nani ni muhimu katika hiyo project na lini unatakiwa kumuhusisha. Defining who is involved and when ni muhimu sana kwa sababu inasaidia kufahamu katika muda huu nitamhitaji fulani, na huu muda ndio sahihi wa kuweza kumuhusisha. Hii inasaidia sana kuweza kupunguza complication, kwa sababu unapokuwa unafahamu nani nimuhusishe kiasi kwa kipindi fulani, inakuwa ni rahisi, inakuwa hukurupuki. Unajua kabisa namhitaji fulani kwa kipindi fulani, ikifikia hatua hii nahitaji usaidizi wa huyu, kwa hiyo unaweza kuanza kugather watu ambao wote ni muhimu kwa ajili ya hiyo project. Lakini pia itasaidia wewe kuweza kumuhusisha mtu pale ambapo anakuwa anahitajika, lakini pia anakuwa ni muhimu kwa wakati huo, kwa sababu tunafahamu kilimo au project yoyote haihitaji complication. Lazima uhusishe watu ambao ni muhimu, wanaweza kukusaidia wewe kuweza kufikia target au kufikia malengo ya hicho kitu ambacho umejiwekea. Kwa hiyo lazima uwe na wafahamu hao watu, lakini pia uweze kufahamu ni wakati gani ambao ni sahihi kuweza kuwahusisha katika project au mradi wako. Kuna mambo mengi sana yanaweza yakakusaidia, lakini hiki ambacho nitakizungumza pia ni cha mwisho kutokana na utafiti, lakini pia na kitu ambacho tumekuandalia. Ni lazima uassemble team au ni lazima uwe na team ambayo itakusaidia kuweza kufanya hiyo project. Kwa sababu gani? Project yoyote kubwa ile haiwezi kwenda tu kwa mawazo ya mtu mmoja. Lazima iwe na timu ambayo ni madhubuti na timu ambayo imenuia na inafanya kitu kwa ustadi zaidi, na kila mtu anafanya kwa nafasi yake, kwamba huyu labda ni mtu wa kulisha nguruwe au ni mtu wa kulisha kuku au ni mtu wa nini, lazima asimame kwa nafasi yake. Labda mtu ni wa finance, lazima kuwe kuna timu ambayo ipo na ipo strong. Lazima ufahamu sasa, unapokuwa unatafuta timu kuna vitu ambavyo ni vya msingi pia kuzingatia. Lazima ufahamu availability au upatikanaji ambao wa huyo mtu, lakini pia lazima ufahamu skills au uwezo ambao unauhitaji kwa mtu ambaye anatakiwa kujoin hiyo team. Lakini pia lazima uangalie experience ya mtu kabla ya kuweka kwenye team. Je, hii ni experience ambayo ninahitaji? Lakini pia uangalie budget, naweza kumumudu huyu mtu, sio namuajiri mtu afu huwezi kumudu. Lakini pia lazima uangalie nini ambacho kinahitajika kwa ajili ya kuweza kufanya kazi na huyu mtu. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi, lazima utafute timu ambayo ni madhubuti na itakusaidia kuweza kufikia mahali au kuweza kufikia malengo. Katika somo la tatu ni hicho tu ambacho nilikuwa nimekuandalia. Kimsingi tu ni kwamba unapoanza project sasa, hakikisha unakuwa karibu na hiyo project, lakini pia hakikisha una tabia ya kuweka records. Ni kitu muhimu sana kuweza kufahamu. Lakini pia hakikisha unakuwa makini sana katika kuweza kufanya hii project iweze kuwa unavyotaka wewe, kwa sababu tunafahamu unapokuwa na project kuna mambo mengi, kuna watu ambao wanaweza kukatisha tamaa, Lakini pia kuna watu ambao wanaweza kaja maalum tu kwa ajili ya kurudisha nyuma. Kuna changamoto nyingi sana. Ukishaamua kufanya basi anza kufanya, lakini pia kuwa makini na focus katika hiyo project ambayo unataka kuiachieve. Ni hicho katika somo ya tatu. Tukutane tena katika somo la nne ambapo nimekuandalia kitu kingine kizuri. Mimi ni Imani Lubaba na asante.